My love.
Yes.
Nipikia kanyama. Nika 250. Akana mfupa ka stick.
Sawa, my husband.
Ka dry fry niletee.
Sawa.
Aya.
My husband.
My lovely wife.
Ndio hii chakula.
Hii ndio nyama ya 250.
Ile ya 250. Si ulileta ya 250? Nimekuwekea nyama yote, mi hata sijakula.
Nyama tatu.
Nimekuwekea nyama yote, my love. Sijakula kitu yoyote.
Na unga ndio nilinunua 70 ndio mingi, lakini nyama ni ya 250 tu ile.
Sijakula kitu yoyote. Ama nikuje tushare hii yako. Acha tu tushare juu sasa.
Wadau, nunueni data hapa kwa Teketeke, till ni 5727371. Kuna za once na many times na namba ya customer care hapo chini. Leo nataka niwachukue nyinyi wote niwapeleke out, we try some new activities, at least ni mark some of the things in my bucket list. Sawa sawa. Anyway, hapo nilibuy snacks kwanza, sitaki kukufia na njaa kwa barabara, na nilianza tu kukula immediately. Adidididi. So far najua msha notice mimi na chakula same WhatsApp group. Mwili tu ndo tulisema we try again next year. Tushafika hivi ndo kuna kaa cheki. God damn it.
Daisy, unasema aje?
Hebu niache kwanza juu.
Siongei mambo mingi sahi.
Sijui nishike nywele isinisumbue.
My ear child is happy. Usisonge.
Sahii tuko kwa go-karting, tushamalizana na zipline na bike riding huko kwa sky.
Ah.
Sasa itabidi niwe ndo ushiki.
Haya. Ish.
Imekataa
Nachezwa hapo. Aje? Mimi nilikuwa nimefanya research. Wow. Nikaa. Wewe unani.
How many trials?
We are balancing this one, guys. Na coins.
Jishikilia.
Mnaenda na simu zenyu?
Bye.
At this point tuko almost done with all the activities. Cheki vile msichana huko anarukaruka kama popcorn. Sahii njaa nakwambia imenitandika, acha tukakule guys.
Hi guys. Eh, na niko Sunkist.
Tushamaliza all the physical activities, sasa ni masaa ya kudeal with stomach affairs. Mnaona ugali, chipo, kama kawaida mi nilikula chipo anyway. Ndio nyama, cheki vile inakaa vizuri. God damn it, msichana. Guys, mnunue data hapa kwa mbio mbio. Till ni 5521927. Kuna za buy once na za many times. After kukula, it's now time to go home. Aki nimejienjoy guys. Next time mniambie niwaite tuende pamoja. Bye.
Allah, Allah. Unaenda wapi?
Naenda kwetu, nimechoka na hii relationship. Nilikwambia sitaki kaa kwa hii nyumba. Umenichokesha, umenibo kila saa sijui nini nini nini. Naenda kwetu saa hii saa hii.
So umeamua hivyo?
Nimeamua kuenda kwani?
Oh, ah, ni sawa, haina shida, sawa.
Haya, unadhani nimepandwa hapa? Mimi naweza tembea, naweza enda kwetu, I can do anything I want.
Haya basi.
Haya.
Haya, sema.
Yaani babe, unaacha hata najifungulia mlango.
Oh, wacha nikufungulie basi.
Ah, si mlango.
Ni nini sasa? Ni fair, hauna nikuwekee?
Ah, afya niko nayo.
Sawa, acha ufala basi, rudi kwa nyumba.
Babe, si unaona wewe ndo unarudisha bagi yangu. Mi nataka tu kuenda lakini wewe unaniforce nikae kwa hii nyumba. Mi nataka hapana. Sitaki kuenda.
Leo Maimana alisema amechoka kukula breakfast ya mandazi na mikate na chai kila siku. Leo nifikirie kitu moja yenye ina make sense. Na mimi kama main kuku nikafikiria nipike kuku na spaghetti. Anyway, hapo na blend hoho, kitunguu, garlic, nyanya. Mnaona vile nimechanganya vile mapenzi na wachanganya huko nje. Alafu kuku yangu yenye nilikuwa nimeboil kidogo nika shallow fry, not deep, shallow. Mnaona? Yes, ikuwe brownish hivyo kama yangu. Alafu nikaweka kitunguu kwa the same sufuria.
Then nika add nyanya, nikafunika nyanya iive kidogo, see you know. Yes, after that nikaongeza, what is it called? Garlic. Jina ilikuwa imepotea kidogo, anyway tuendelee kupika. Ile kuku yako unakuja unaiweka sasa. Unaona you koroga the way mapenzi, economy and everything is korogaring you. Nikaweka chumvi, paprika, then ile supu nilikuwa nimeboil nayo kuku nikaweka. Sawa sawa. Usiweke maji mingi hata kama we ni wa mlima. Anyway, hapo niligarnish na dania. Nika mix kidogo, then sasa nikaendelea kupika the spaghetti. Are we together? Spaghetti itakangi story mingi, unachemsha tu kwa maji then unaipitishia kwa maji baridi ndo isishikane. Ile sasa kitu tuli blend ndo tunakuja kuitumia hapa sasa. Najua mlikuwa mnashangaa nili blend nikapeleka wapi. Anyway, it's time. Niliweka hapo paprika and chumvi, then ile spaghetti yako unaiweka sasa hapo ndani, you koroga kidogo. Najua watu single hamwezi relate. Hamjui kupika hivi. Anyway, kugarnish ni dania kama kawaida, then you serve. Check vile inakaa fiti. Alafu wadau, msisahau kubuy data hapo kwa Teketeke Data Solution. Till number ni 5727371. Hizo za kwanza ni za buy once, alafu hizo zingine unaweza buy many times. Check msichana vile anararua chakula. God damn it. Alafu kuna namba ya customer care hapo chini in case of anything you call.
Baby, nakaaje?
Iko sawa?
Iko sawa?
Mm.
Na hii ya blue?
Iko sawa.
Iko sawa. Mhm. So ulikuwa unapenda pia color orange kama hii?
Mm.
Hata ni mbili, acha nichukue tu zikiwa mbili hivi. Mhm. Ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Acha nitafute ya Saturday na Sunday.
Ziko sawa hivyo?
Acha tu nichukue ya nini ya Sunday, hizi hazifiki za Sunday. Nilipie hizi baby.
Alafu tena till ndo ile pale.
Madam, umesema hii top ni how much?
300.
Eh, 300 huwezi uza 50. Na ka short kanakaa poa.
Hiyo ni 350.
Eh, basi uko more expensive.
Hiyo ni kamera madam.
Anyway, si kesho utakuwa umefungua?
Nitakuwa nimefungua.
Aya, acha nipitie kesho. Thank you. Babe, leo nilikuwa nasikia kukula burger.
Eh, na wewe shida yako ni kukula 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 kila saa. See you work on yourself. Utanona tu bure ukikula mavitu hapa hivi. Work on yourself. Mimi nataka wasichana wako na shape vizuri hivi kama botro hivi. So work on yourself wewe.
Ah, my man, my man. Check just nime work on myself.
Umekula asubuhi kweli?
Eh, hata ndio gym instructor wangu hapa.
Na mbona unakaa unatetemeka? Si utaniaibisha? Nilikuambia work on yourself. Sasa una work on your society. Society hata itaaibika yenyewe ikikuona. Enda tafuta mafuta ya kondoo ukule unaona kidogo uongeze weight. Instructor, hebu kuja uni instruct kidogo. Hebu enda ukatrain huko, wewe ulikuwa una train.
Instructor,
Wewe ndio ulikuwa una instruct.
nipe nguo zangu basi.
Haziwezi kuosha sasa.
By the way, ingia hapa kwa Mbio Mbio Data Solutions. Till ni 5521927. Ununue data. Hizi ni za once per day, hizi ni za mara mingi. Faster.
Sisha. Ah, si twende form.
Nenda interview ya kazi wewe. Mbona umevaa dera na unataka tuende form?
Achana na interview. Tuende form ndo ya maana.
Sawa.
Tuende, niko na nguo hapa. Niambie unaenda kupiga shots.
Ai, ni Monday hapana.
Twende, tuchangamshe wiki.
Ni sawa, nijue ni rafiki yangu.
Si unipeleke kwa upedi mgeni.
Mimi nataka kwenda church.
Church nini? Utaenda baadaye. Wewe twende unipeleke hiyo base mpya.
Unajua umekuwa ukini mislead.
Ah, wewe twende.
Sawa. Jackie, unaenda wapi?
Naenda job.
Job.
Eh, akiacha tu niende, tutaongea baadaye.
Ngoja, kila time mimi nikienda kazi ya interview uliniambia nisiende.
Nitakuita next time. Ama tuende, wanaweza kupea kazi ya kufagia. Twende, twende basi.
Kazi ya kufagia of all things.
Twende.
Guys, mnunue data hapa kwa Mbio Mbio Data Solution. Till ni 5521927. Kuna ya once na ya many times. Leo Maimana alisema aendi kwa wasichana wake, anataka kudeal na main chick. Na mimi kama main kuku nika cooperate. Nikapelekwa out nijitafutie vitu zinapenda kila kitu, but kama kawaida mnajua mimi napenda tu vitu za kitchen. Mimi na kitchen we were made for each other. Hapo kwa kunona tu ndo kidogo, we will try next year.
Anyway, nilikuwa nimeenda kubuy vitu za kitchen, unaona kitchen towel, flower vase, mnaona vile zinakaa vizuri. Mtu kitu anataka ananiambia nimletee, mchague tu nitawaletea. Watu wa makeup ndo hizo zote. Nilichagua different shades za lip gloss nini nini, apelekee wasichana wake wasiseme aliwasahau. Wameru kama kawaida niliwa represent, jaba tu ndo ilikosa kidogo. I got this for myself. Pia mimi kama main cook siwezi jisahau. Nilikuwa na two crisps pia to deal with the stomach affairs. At this point tunaenda the next mall nitafute a few things zenye sikupata huko mali nilikuwa. Anyway, mnaona hapa nishafika, ona vile kunakaa vizuri, vitu ni mingi. Alafu niwaulize wasichana, mnanga boyfriends, mnaenda tu mnajichagulia vitu na mnajilipia. But anyway, msiseme na ringa. Najua wasichana wengine mtakimbilia kuambia my man kitu nilisema, but before mmwambie mkumbuke kubuy data hapa kwa Mbio Mbio Data Solution. Till ni 5521927. Kuna za buy once a day na za kubuy mara mingi. It's time to go home. Bye. Leo my man alisema hawezi kula kitu ingine kwa hii nyumba apart from vitu zimetoka Mlima. Na kama kawaida mnajua tu huko kwa Mlima kuna waru, wasichana warembo, milima na mabonde. Aririri, all that. Sijui kama kuna kitu ingine nimesahau. Anyway, tunatengeneza sauteed potatoes kama kawaida vile unaona nishaanza kupika. Alafu design napenda waru hata unaweza dhani nilirogwa. Who else loves waru kama mimi? Naweza weka tu waru kwa anything. Naweza pika na chai na nini. But anyway, kwa hii kitu tunapika tunahitaji tu hoho, kitunguu, dania and some ginger. Oh sorry, not ginger, garlic. Hapo nishaanza kutengeneza kitunguu, nika add some garlic, then hoho, then nikaongeza the dania stem, that one. Nikapika pika kidogo, then I went in with chumvi, paprika, cayenne pepper. Kama upendi spices unaweza skip hii part, uendelee tu na kuongeza waru. At this point nilikuwa nimepika kitunguu ikaiva excess, so on your part usipike sana hivyo. Anyway, hapo niligarnish na some dania. Unaona vile inakaa fiti, god damn it. Anyway, it's time to serve. Nipelekee my man, najua tu mali yako tu ana smile. Leo hata nilimwongezea ka drink, unaweza mwekea soya, majani, kitu yote tu yenye anapenda. Kama wangu anapenda soya. Anyway, it's time to taste, ndio nimpelekee. Guys, mnaweza kuja tupike next time. Welcome.
Nakwambia kitu wanaume wamenionyesha hii Nairobi.
Si wewe peke yako.
Mi na kudate tunaenda hivi. Nikienda left inaenda right.
Tukuwe single.
Tukae single tu kabisa juu sasa hata wanatusaidia na nini?
For good.
Mimi for good, mimi nimechoka.
For good.
Lakini ama nijaribu huyu anakaa vizuri.
Ujinga. Tuna focus.
Focus. Unajua wewe nilikwambia tuolewe ukakataa.
Sasa unashutuka na tuko na pesa.
Tuko na pesa lakini sasa nani atatuangalia hatuna watoto.
Ah, tutaenda pale Kilimani tushukue hata ka DJ.
Uko na idea mzuri?
Si ndio?
Si uzuri tuko na pesa. Unajua kama hii karibu stick nilipaka. Niliweka 49 hapo Mariwin nikapata 5000.
Ah, nawekelea.
Nikanunua kanini kamegab.
Ah, hata mimi niwekelee.
Eh, wekelea link iko kwa bio. Hebu tuende Kilimani kwanza, tutarudi twende.
Leo my man alisema hawezi kula kitu ingine for breakfast isipokuwa lemon mandazi. Na mimi kama msichana mzuri, whatever my man wants, my man gets. Nilikuwa nimebakisha ndimu moja kwa nyumba, so unatengeneza the lemon zest, alafu hiyo liquid yake kidogo unaweka, you mix everything together vile mapenzi na wa mix huko nje. Then unafunika to rest for maybe 30 ama 1 hour. After that you roll out the dough hivyo vile umeona nikifanya hapo, then ucut to your desired sizes, inches, whatever kitu yenye unataka. After that kwa mafuta direct. Mnaona vile zilikuwa zimeiva kama mademu wenu, clock it. Anyway, hapo nilikuwa nishamaliza, tunakula na chai. Mkizipenda mniite niwapikie. Rate out of 10.
Ah, kazi yangu imeisha. Sasa nitachemsha na nini maji?
Tumia hii jirani.
Eh, ni sawa, thank you.
Usishtuke, tumia hiyo. Yes.
Eh, hizi nguo zimekuwa mingi.
Ah, jirani leta nikusaidie.
Eh?
Acha nikusaidie.
Eh, jirani. Eh.
Sasa jirani, najua hujapika, nimekuletea tu mandazi.
Poa sana. Eh, wow. Aki, thank you. Eh, jirani wewe juu sasa nimeona wewe ni mtu mzuri.
Eh.
Umekuwa ukinisaidia. Si tuanze kudate mimi na wewe?
Ati?
Tuanze kudate.
To date?
Eh.
Mimi na wewe to date?
Nimeona nini wewe ni mtu mzuri tunaweza nini date.
Mimi. Mimi kazi yangu ni ya kusaidia maskini. Unajua nimeona hujakula, mimi nikasema tu nikusaidie.
Sasa mimi ni maskini.
Mnaweza nini we?
Feelings.
Mimi nilikuwa nakula hata leta niende nazo.
Wewe jirani ni.
Mnaona vile msichana ananofua minofu? Anyway, leo my man alisema hawezi kula kitu ingine kwa hii nyumba isipokuwa kuku kienyeji. Najua napenda vienyeji sana. Anyway, hapo nilikuwa nishamaliza kuitoa nguo. Alikuwa amesema nisijaribu kununua kuku imechinjwa, ninunue nikuje nayo kwa nyumba na nifanye process yote kwa nyumba. Hapo tu vile mnaona nilianza na yeye because he is the head of the family, lazima ni respect hiyo. Anyway, na kapilipili kwa umbali, then nika add some hot water na chumvi, nikafunika to cook. Within few minutes ilikuwa ishamaliza kupika, as you can see, cheki jamani. Anyway, hapo niliamua nikunywe supu nipate nguvu ya kuendelea kumpikia. Sasa hivi vile napika hapa, najua ako busy tu huko akichat na wasichana wengine, but anyway, muombe tu nisiwapate. At this point sieki spices zozote, ninaongeza tu chumvi kidogo and dania to garnish. Cheki, ona tu jamani. Na kama kawaida lazima ningekula the head of the family because I'm the neck. Nitapeleka kichwa mahali nataka. Anyway, nimewa invite nyinyi wote mkuje tukule, lakini kila mtu akuje na kuku yake. Leo my man alisema nipunguze maringo, nikimbie Rongai nilete nyama, na mimi kama msichana mzuri nilikimbia Rongai nikaleta hiyo minced meat. Alikuwa amesema hawezi kula kitu ingine kwa hii nyumba isipokuwa samosa. Na hiyo samosa nilikuwa nimejitengenezea mimi mwenyewe with my own hands, legs, foot, kila kitu. Kwanza nilipika the minced meat na nilikuwa natumia the spring onion, kuna vile inakuanga na kautamu kake. Then nikatengeneza hiyo unga ya kuwrap the samosa. Hiyo inahitaji tu chumvi na mafuta kidogo and some water, then unaiweka irest for a few minutes. You cut into small balls, you roll them out as you can see, then unapaka mafuta kidogo, una sprinkle unga, then unaziekelea pamoja ndo zisishikane. Anyway, najua wengi wenu mkiambiwa mpike samosa mtapika tu vituko kama zenye naenda tu kupika hapa saa hii. My man ametulia tu sitting akijua nampikia kitu ya maana. Sasa hiyo mimi nisha change menu, napika tu chapati. Bedha hata wewe unaweza malizia zako na chapo, si must upike hizo samosa. Anyway, ukishaeka kwa moto unatoanisha hivyo vile umeona, then you cut them into four pieces. After that unatengeneza hii mkorogo ya kushikanisha the samosa pockets. Najua watu wengi huko ushago mlizitumia kuweka gazeti kwa nyumba, me being one of them. Anyway, hapo una fill the pockets with one ama two spoons za hiyo minced meat. Wetu hamjui kupika, mnitafute by the way niwaonyeshe. At this point nishamaliza, I'm done, hata kama mimi ni Jackie. Na by the way, mafuta isikuwe moto sana kama hutaki ziharibike. Ndio hizo zangu, I'm nearly done. Najua my man mahali yako sahi ana smile. Na kama kawaida lazima ni test ndo nipe my man. Rate out of 10. Ikikubamba uniambie nikupikie. Bye.
Hey, bestie, mambo.
Poa.
Uski, nilipata chali ni mcute, ako na doa, ako na gari, ako na kila kitu, anakaa fit.
Hey, hebu nimuone.
Huyu hapa hivi. Ameiva, anakaa fit.
Wow. Hii ndio Instagram yake.
Imagine.
Hey, anakaa poa. Anyway, hebu ingia, tuingie.
Umekuwaje?
Bede, ile rafiki yako Brenda anaendeleaje?
Ako tu sawa, but hatujaongea for like 2 weeks hivi. Kidogo. Hata ndo huyu ndo anapiga.
Sawa. Hello.
Hello. Bestie.
Guy, mbona unalia?
Imagine niliachwa na yule chali.
Ati ukaachwa? Na nilikwambia huyo kijana si mzuri, hata akudeserve. Guy, si nunua tu chocolate basi uache kulia.
Sawa basi.
Unaweza ekelea 49 hapo mahali win upate 5K, link iko kwa bio. Aiwe, nitakuja kukuona babes.
Eh, nakungoja.
Ati mimi nikamuone.